Yetu, BAWACHA yetu, wanawake wote hongera,
Wanawake wote
hongera, hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu, BAWACHA yetu.
Hongera wanawake yetu,
Hongera, hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu wa taifa yetu. Tupo hapa kwa ajili ya maandalizi ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo yatafanyika Dar es Salaam pale Mlimani City tarehe 8 mwezi wa 3. Sisi kama BAWACHA mkoa wa Mbeya tumejipanga vizuri na hawa ni baadhi ya wawakilishi kwenye majimbo yao. Tuko sawasawa kuhakikisha tunapeleka wanawake wengi Dar es Salaam kwa ajili ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, kuhakikisha kwamba siku hiyo ni siku ambayo tutaenda kuzungumza vitu vingi vinavyomhusu mwanamke, hususani kumtua ndoo mwanamke kichwani, mambo ya kiafya na mambo kadha wa kadha yanayohusu wanawake. Kitu ambacho watarajie kwamba ni mabadiliko, na ndio maana ukisoma katika kauli mbiu yetu tunasema hakikisha usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Tunaposema hivi, tunataka kwenye maamuzi wanawake pia wawekwe kipaumbele, hata masuala ya mishahara, hata masuala ya vyeo ndani ya serikali, ndani ya vyama vyao, mwanamke atambulike kwamba ni mwanamke ambaye anaweza kusimamia majukumu. Kupitia hii Siku ya Wanawake Duniani, na ni njia sahihi ya kuenda kuunganisha baraza ambalo linaenda kuwa imara zaidi, lenye ushawishi na ambalo watu wengine hata ambao sio baraza la Chadema watatuunga mkono, kwa sababu ni tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwa tutaenda kufanya vizuri zaidi kuunganisha nguvu ya wanawake na kushawishi hata ambao hawana vyama kuhakikisha wanatuunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na baraza kwa ujumla. Maandalizi kwa upande wa kanda tuko sawasawa na kila mkoa unafanya maandalizi ya kwake, na ndio maana mimi hapa nipo kwa ajili ya uratibu mkoa wa Mbeya. Najua Njombe watafanya uratibu, Songwe, Rukwa, Iringa. Kwa tutafanya utaratibu kuhakikisha tunahamasisha wanawake na kanda ya Nyasa inaenda kuongoza kwa kupeleka wanawake wengi siku hiyo ya Siku ya Wanawake Duniani pale Dar es Salaam. Neno langu la mwisho nataka nitoe rai kwa wanawake wote wanaonisikiliza kuanzia leo hii kwamba ninaomba popote walipo Tanzania nzima pamoja na Zanzibar wajiandae siku hiyo na washiriki kikamilifu kwa wingi, ili tuende tukaazimishe siku hiyo tukiwa wanawake wa kutosha, kuwaonyesha UWT kwamba Chadema sio umoja wa wanawake bali ni baraza ambalo liko ndani ya chama. Kwa nawaomba Watanzania wote karibuni pale Mlimani City, tunaenda kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Karibuni sana sana tarehe 8 mwezi wa 3. Karibuni wanawake wote Tanzania nzima, bara na visiwani. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Taratibu tumeweka kila mikoa kwamba kila mkoa utakuwa na ratibu wanawake, na huo ndio utaratibu. Kwa maana mtu kama hajawahi kushiriki, tunaomba awasiliane na viongozi wa eneo husika ambao ni mikoa, majimbo, wilaya, ili aweze kuwemo kwenye orodha ya safari kwa ajili ya kwenda kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani pale Mlimani City. Tunawakaribisha wanawake wote Tanzania nzima, wapenda haki na wapenda mabadiliko, kwamba washiriki hiyo siku ya wanawake pale Mlimani City, waende wakajifunze Na tuweze kuunganisha nguvu ya pamoja kama Watanzania kwa ajili ya ukombozi wa nchi hii.
Siku ya leo tarehe 25 nimefika hapa ofisi za kanda za mkoa kwa ajili ya kushiriki kikao cha uratibu mkoa kwa ajili ya kujadiliana masuala ya siku ya mwanamke duniani tunayoielekea kusafiri kuanzia tarehe 6 kuelekea Dar es Salaam Mlimani City kwa ajili ya kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Mimi natokea wilaya ya Rungwe, ni kwa ajili ya kushirikiana kuhamasisha wanawake wote wa mkoa wa Mbeya, ikiwezekana mkoa wetu ukaweze kuongoza kuleta wanawake wengi kufika kwenye hiyo sherehe. Malengo yetu na matumaini yetu ni kwamba tuweze kuionyesha Tanzania kwamba wanawake wa BAWACHA wa Chadema tupo wengi zaidi kuliko wanavyofikiria wenyewe. Tumejipanga kama tulivyojipanga kwenye uchaguzi kwamba tutarudi na matokeo mazuri, na ni kweli tukarudi na matokeo mazuri, na hivi mkoa wa Mbeya tumejipanga kwamba tutaongoza kuwa wengi zaidi wanawake wa mkoa wa Mbeya kuliko mikoa mingi yote itakayofanyika kwenye uchaguzi, kwenye sherehe yetu ya siku ya mwanamke duniani.
Sisi kama Mbeya tumejipanga, tuko vizuri. Tutahakikisha kwa mkoa wa Mbeya tutaongoza Mbeya mjini kupeleka wanawake wengi, na nina imani kwa Tanzania nzima Mbeya mjini tutakuwa wanawake wa kutosha, kwa sababu tumetoa elimu kwa wanawake nini umuhimu wa siku ya mwanamke duniani. Tuna sababu nyingi. Mwanamke anapotoka eneo moja kwenda eneo lingine na kukutana na wanawake wengine, kwanza anapata elimu ambayo halikuwa haijui. Tunajengana kimawazo, kifikra na vitu vingine. Lakini imani yetu kubwa, tutavyoenda kusikia mwanamke duniani, tutajifunza vitu vingi, kuanzia mabadiliko kuanzia ndani ya nyumba mpaka kwenye jamii. Wanawake nawaomba sana, hususan wanawake wa Mbeya na wanawake wenzangu wote Tanzania nzima. Siku ya mwanamke duniani inayoongozwa na wanachadema ni siku ambao watu wanajifunza ujasiriamali, watu wanajifunza afya binafsi za maisha yao na za kijamii, lakini kubwa kuliko ni jinsi gani wanawake tutaonesha tunaweza. Tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, tunasema no reform no election. Hii sisi wanawake wa Mbeya tutaungana kwa pamoja kuhakikisha tutatekeleza chama kinataka nini na tutapeana elimu kwa nini tunasema no election no reform. Kwa hiyo tukienda huko hatutakuwa bure, tutatoa mawazo yetu kutoka Mbeya na mawazo ya mikoa mingine katika kuhamasishana na kuelimishana. Wanawake tuwe mstari wa mbele kuwafikia Watanzania, kutoa elimu ya siasa ili watu wajue elimu ya siasa na kwa nini siasa inahitajika na kwa nini tunasema no reform no election. Kwa hiyo nawaalika wanawake wote, karibuni sana siku ya mwanamke ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2025 Mlimani City jijini Dar es Salaam. Karibuni, tutatalii, tutakula, tutaenjoy, tutafurahi, tutafahamiana.
Mi kama katibu wa mkoa wa Mbeya ninayeongoza majimbo matano na wilaya mbili, tumejipanga kikamilifu kwa ajili ya kusafirisha wanawake kupeleka kwenye siku ya mwanamke, na kiukweli kwa mwaka huu tunakwenda kuvunja rekodi kama mkoa wa Mbeya kwa sababu ni watu ambao tayari tumeshakaa tumepanga na hakuna lolote ambalo litakwenda kutuzuia. Tunakwenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu ili aende akatusaidie, kwa sababu siku ya mwanamke hatuendi kucheza wala hatuendi kuuza sura, bali tunakwenda kujipanga wao wenyewe kama wanawake, tunakwenda kujifunza mengi na tunakwenda kupeana ujasiri kwamba yule mwanamke ambaye anaonewa kila siku, ambaye hajajua nini maana ya mwanamke, tunakwenda kumpa ujasiri na kumwelekeza nini kitu cha kwenda kufanya, kwamba mwanamke sio mtu wa kudharaulika, bali mwanamke atambue uwanamke wake. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kwenda kuelimisha wanawake kwenye hiyo siku ya mwanamke.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kuzaliwa kuwa mwanamke, kwa sababu mimi ni mama, nimezaa rais, nimezaa waziri, nimezaa viongozi wote, wote wametoka katika wanawake. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku njema kwetu akina mama wote duniani, tukiungana kwa pamoja katika kuenzi wanamke wetu. Kwanza kabisa nimesimama hapa mbele yenu kuhakikisha mimi ndio mtunza kihenge wa safari hiyo. Tuko vizuri na hapa tuna magari zaidi ya 20 ambayo tutaongoza nao kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo mtarajie kuwa mkoa wa Mbeya Tunaenda kuitikisa taifa hili kuonyesha tuko imara kuliko jana, na wanawake wote tumeungana, haijalishi ni mwanamke asiyekuwa na chama, mwenye chama, wote tutaungana kwa pamoja kwenda kusherehekea sherehe yetu sisi wakina mama, hususan wanawake wa Tanzania hii.
Mimi kama mwanamke nimehamasisha akina mama wajitokeze kwa wingi, wanachama na wenyewe hawana chama. Mpaka saizi ni mpaka watumishi wa Mungu na wenyewe tumewaomba wafike pale wakatusikilize. Kila mwanamke afike na tutafika kwa wingi Mbeya vijijini.